Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende kwenye Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Taanzia ule mstari wa 97. Anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Sasa pale kwenye adui weka neno changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na nasema hivyo makusudi kwa sababu tunapokuja kwenye Agano Jipya hatuna maadui. Yesu alisema, mmesikia imeandikwa, mpende jirani yako, mchukie adui yako. Lakini mimi nasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Kwa hiyo sisi hatuna maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye adui hapo weka changamoto. Kinachompa hekima ya kukabiliana na changamoto yake, na hekima ya kukabiliana na changamoto ni nini? Kinachompa uwezo wa kutumia maarifa aliyonayo kukabiliana na kutatua changamoto zilizo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachompa huo uwezo ni maagizo ya Mungu, na maagizo ya Mungu ni neno la Mungu. Sasa sio kila changamoto katika maisha, sio kila changamoto katika maisha tunaitatuaga kwa neno. Changamoto nyingi katika maisha tunazitatua kwa maarifa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu litakusaidia, neno la Mungu litakusaidia kujua ni maarifa gani ya sayansi, ya elimu jamii, ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kitabibu, maarifa gani ni yatumie hapa kutatua hili tatizo lililoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ambacho kilimpa huyu ndugu hekima au huo uwezo wa kutumia hayo maarifa ya kukabiliana na changamoto ni maagizo ya Mungu. Na kitu ambacho anatuambia sehemu ya mwisho wa mstari wa 98, anasema maana hayo maagizo yanayompa huo uwezo anayo siku zote, anasoma siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ni kuchallenge kama mwanafunzi, usione kwamba kusoma neno ni kupoteza muda. Maana siku utakutana na swali kwenye mtihani, hujui ni maarifa gani ya yale uliyoyasoma unatakiwa kuyatumia kukabiliana na hilo swali. Neno la Mungu lita kick in kukupa hekima, yani kukupa ni maarifa gani utumie na utumiaje kusolve hiyo problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikieni ndugu zangu, kwenye maandiko kulikuwa na vijana wanne wa Kiebrania, Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel. Walikuwa wanasoma kwenye institution ya higher learning Babeli. Katika darasa lao walikuwa mara 10 bora kuliko wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilichowafanya wawe mara 10 bora kuliko wenzao sio usomaji huu wa kawaida. Ingawaje lazima uwe na bidii katika kusoma, lazima uhudhurie darasani, lazima ufanye assignments mbalimbali, lakini sio hicho ambacho kiliwapa huo uwezo mara 10 zaidi ya wenzao. Kuna kitu Mungu aliwaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Daniel, nataka uone kitu pale. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Daniel sura ya kwanza mstari ule wa 17. Anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa. Hebu sema Mungu aliwapa maarifa. Nisikie kakaangu, nisikie dada yangu. Kama aliwapa, tuseme kwa mfano walikuwa wanasoma masomo ya sayansi labda kama walikuwa wanasoma fizikia, hesabu na elimu. Mungu hakuwapa maarifa ya fizikia, hakuwapa maarifa ya hesabu, wala hakuwapa maarifa ya elimu, education. Hayo maarifa ya fizikia, hesabu na education unakuwa unapewa darasani. Mwambie jirani yako unapewa darasani. Maarifa ambayo Mungu aliwapa ni maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo anasema na ujuzi katika elimu. Kwa hiyo hakuwapa elimu, aliwapa ujuzi katika elimu. Experience. Sema pamoja nami experience. Experience ni sawa, iko hivi, ni sawa na unajiandaa kwa ajili ya mtihani, alafu una solve maswali ya past paper ya miaka 5 iliyopita, alafu unaingia kwenye mtihani, maswali yote yanatoka kwenye past paper hizo 5. Ghafla una ujuzi, una experience ya kukabiliana na yale maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unajua, kama nakumbuka vizuri, tukiwa shuleni, mwalimu akichukua swali la past paper halileti vile vile kama lilivyo.
Analibadilisha kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanuni zile zile za kusolve lile swali unatumia kusolve swali hili na unalimaliza. Sasa Mungu aliwapa maarifa, aliwapa ujuzi katika elimu na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Anasema, niruke sasa katika mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima. Hebu sema katika kila jambo la hekima. Nikisema kwa Kiingereza rahisi, hekima ni applied knowledge, applied knowledge. Na hakuna mahali ambapo unahitaji ku apply knowledge kama kwenye kufanya mtihani, kama kwenye kufanya assignments, na kama kwenye kufanya kama ni projects, etc etc etc. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kutumia maarifa ulionayo ili kuweza kusababisha haya matokeo. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Sasa hawa waganga na wachawi usiwachukulie waganga na wachawi walioko mtaani. Hapa Babeli hawa kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanasoma na waganga na wachawi kwa sababu kilikuwa ni chuo cha kutrain waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliookoka wako kwenye chuo cha kutrain waganga na wachawi, lakini wanaperform mara 10 zaidi yao wao. Nini kiliwafanya waperform mara 10 zaidi yao wao? Walipewa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Hayo maarifa na ujuzi katika elimu na hekima vinakuwa imparted ndani yako na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chukulia hivi, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, si ndio? Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni neno, neno ni Mungu. Unaposoma neno la Mungu likakugusa, ni Mungu ndo amekugusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu anaweza akabadilisha maishani mwako, neno lake nalo linaweza likabadilisha maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitamani Mungu afanye kitu akakupa neno au ahadi yake kwa ajili ya hiyo kitu, ni sawa na Mungu ndo amekifanya. Kwa sababu chochote kile ambacho Mungu anaweza, neno lake pia linaweza. Yule akida wa Kirumi wa kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 8, Mathayo sura ile ya 8. Alimwambia Yesu akasema, huna sababu ya kuja chini ya dari ya nyumba yako, mimi sistahili, ila sema neno tu. Ukisema tu neno, yule mtumwa wangu kule aliko atapokea uponyaji. Yesu akasema, aise, sijaona imani kubwa namna hii katika Israel. Akamwambia, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tuliookoka tusipojua kuingiza dimension ya kiroho kwenye kila kitu tunachokifanya, hatuwezi kuperform excellently. Excellence ni matokeo ya excellent spirit, and the Holy Spirit is an excellent spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ambavyo Roho Mtakatifu anakusaidia na ananisaidia katika maisha. Kitabu cha Ayubu 32:18. Ayubu 32 na mstari wa 18. Ayubu 32:18 anasema, kwa kuwa nimejaa maneno. Umeona hapo ilivyoandikwa, eh? Kwa kuwa nimejaa maneno. Anasema roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Sasa wewe unatamani kusaidiwa na Roho Mtakatifu kwenye mitihani na changamoto za maisha, lakini huna neno ndani. Anakuhimiza kupitia avenue gani? Kwa sababu kinacho empower Roho wa Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu. Ndio maana anasema, Ayubu anasema, kwa kuwa nimejaa maneno, Roho aliye ndani yangu anafanya nini? Ananihimiza. Amen. Ndipo utamwelewa sasa Paulo anaposema neno la Kristo na lijae kwa wingi wapi? Mioyoni mwenu. Kwa hiyo sisi tunawajibika kulijaza neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Wewe fanya tu, utakuja kunipa ushuhuda baadaye, au niseme utakuja kunishukuru baadaye. Kutoka unatoka hapa leo, kwa makusudi weka ratiba ya kusoma neno katika ratiba yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio andiko la siku. Neno soma. Aliambiwa Yohana, nenda ukachukue kile kitabu kilicho katika mkono wa yule malaika, alafu akasema ukakile kile kitabu. Devour the word of God. Huwezi kusoma sentensi moja ya physics ukafaulu mtihani wa physics. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasoma sentensi moja, mstari moja katika neno la Mungu ukafaulu mitihani ya maisha. Haiwezekani. Lazima usome neno as seriously as unasoma masomo mengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ni kwamba neno la Mungu litahitaji lisomwe kila siku. Neno la Mungu litahitaji kusoma kila siku. Mungu alipotuokoa, Biblia inatuambia alitufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Amen. Tunafahamu inasema kwenye Petro wa kwanza 2:9, Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 6, na Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 9 na wa 10. Alitufanya kuwa wafalme na makuhani. Ukiangalia kwenye Biblia, nafikiri ni kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 17, somewhere pale, anazungumza maagizo ambayo Mungu anayatoa kwa ajili ya wafalme. Anasema kwamba huyu mfalme atakapoingia katika kiti chake cha ufalme, akaandike nakala ya Torati kama iliyo mbele ya kuhani hekaluni. Kwa hiyo aende hekaluni, aombe Torati, alafu aandike, awe na nakala yake ya Torati. Hebu sema nakala yake ya Torati. Tungesema kwa lugha ya leo, awe na nakala yake ya Biblia. Alafu akaambiwa kwamba asome kila siku ya zile siku atakazokuwa amekaa kwenye kiti cha ufalme, ili ajifunze kumcha Mungu. Kwa sababu atakapojifunza kumcha Mungu, masuala ya kutawala katika ufalme wake yatakuwa ni marahisi sana. Utakapokuwa unasoma neno la Mungu, litakufundisha kumcha Mungu na lita release the king in you. Litasababisha mfalme aliye ndani yako aweze kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama mwanafunzi Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel walipokuwa wanafanya mitihani, namba 1, 2, 3 na 4 zilikuwa zina uhakika wa kuchukuliwa na hawa vijana wa Kiebrania. Sijui walikuwa wangapi madarasani mwao, lakini hizo namba zilizobaki walizigombania wao. Lakini Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel walikuwa wanagombania zile namba 4 za kwanza. Mwambie jirani yako namba za kwanza. Mimi sijui wewe ni wangapi darasani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza ukawa kichwa kama ukiingiza na akili za moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawa vijana walikuwa na both akili za kichwani na akili za moyoni au za rohoni. Na hizi akili za rohoni zilikuwa imparted ndani yao kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye maisha ya Daudi. Turudi tena Zaburi ya 119 mstari wa 99. Sasa usipoelewa huu mstari, basi utaendelea kuhangaika na masupu na makarai, lakini Mungu anataka upate A's. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka upate B pluses. Daudi anasema hivi, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Wakufunzi wake wangapi? Hivi wakufunzi nikiipeleka kwenye Kiingereza sio lecturers hawa. Hivi nikuulize swali, ukiwa na akili kuliko lecturer wako, kuna mtihani wake unaweza ukafeli? Kuna mtihani wake unaweza ukapata karai? Ni bahati mbaya sana ukipata B. Tena ukipata B plus unakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unacheza na A's tu. Kwa nini? Daudi anasema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Yaani masomo yote. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hakuna somo linaweza likakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nina akili kuliko wakufunzi wangu wangapi? Wote. Kwa nini? Maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Daudi alikuwa anafikiri shuhuda za Mungu ambazo anazisoma katika neno. Kama Mungu alimsaidia Musa kwa kutumia fimbo, very crude technology, akafungua bahari ya Shamu. Hivi teknolojia gani inahitajika kwa ajili ya kusolve hili swali hapa? Ina maana Mungu teknolojia zake zinatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu akitaka kuzuia mto, lazima ajenge bwawa. Mungu alitumia upepo kufungua mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahari aliifungua kwa upepo. Upepo ulipuliza usiku kucha, ilipokucha asubuhi kuna barabara ya kupita. Hivi nani anaweza akajenga barabara kuvuka bahari ya Shamu in 12 hours? Hebu ona hiyo technology. Mwambie jirani yako, ona hiyo technology. Nobody is ever smarter than God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja huwa linanitishaga sana kwenye neno. Sasa nikilisema mtasema sasa mchungaji anakufuru, ngoja nikupeleke. Twende Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Huu mstari unajua umeukuta, umeshakutana nao, lakini inawezekana ukawa uko kiroho sana, ukaona hapana, huwezi ukamuita Mungu maneno haya. Anasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, God on his worst day is better than man on his best day. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambaye hajawahi kuingia darasani yuko vizuri kuliko profesa katika eneo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Kwa hiyo teknolojia ya Mungu inatisha. Daudi alisaidiwa na Mungu. Unafahamu, mimi na wewe tunafahamu kwamba Daudi hakuwahi kusoma, alikuwa ni mchungaji tu wa kondoo. Lakini aliwezaje kuja kutawala taifa kama Israel? Alipoingia katika kiti cha utawala, alipewa watu wa kumfunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Daudi alikuwa anafundishwa huku anatawala. Lakini walimu wake walikuwa wanamshangaa kwa jinsi ambavyo alikuwa smarter kuliko wao. Kitu gani kilimfanya Daudi kuwa smarter kuliko walimu wake? Ni kwa sababu shuhuda za Mungu ndizo alizokuwa anazitafakari kila siku. Huwezi ukatafakari shuhuda za Mungu kama huzisomi. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu Yesu alipoenda hekaluni alikuwa anawauliza maswali maskola wa siku yake, na walikuwa wanastaajabu sana kiwango cha maarifa alichokuwa nacho, si kwa sababu ya majibu aliyokuwa anatoa, maswali aliyokuwa anauliza. Kwa hiyo ujinga wako au werevu wako unaweza kupimwa sio kwa unachosema unajua, kwa maswali unayouliza. Mgeukie jirani yako mwambie maswali unayouliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukauliza swali afu mtu akamwambia mbona umeuliza swali la kijinga? Na kuna swali unaweza kauliza unasema umeuliza swali limeenda shule. Inaonekana kwamba wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. What made David this smart? Kitu gani kilimfanya Daudi awe na akili namna hii? Shuhuda za Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno la Mungu kitu kingine ambacho kitakusaidia katika kutembea kwenye kusudi la Mungu katika maisha yako. Neno la Mungu litakufanya smart kwenye maeneo mengine, kwa sababu neno la Mungu litafungua akili yako. Litafungua akili yako ili uweze kuelewa hata na hivi vitu vya kawaida. Kwa sababu ukishaelewa neno la Mungu ni kitu gani ambacho utaweza kuelewa? Ukishaelewa neno la Mungu ni kitu gani kingine ambacho hutaweza kuelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona huyu ndugu Daudi alikuwa na akili kuliko wakufunzi wake, kwa sababu shuhuda za Mungu zilikuwa pamoja naye siku zote. Muda hauko upande wetu na singependa kuchukua muda wenu kwa sababu ya umuhimu wa shule mlionayo. Nafikiri ni busara kuachia uongozi dakika 5 ili wamalize yaliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa kile ambacho tumejifunza siku ya leo. Tunakabidhi na siku ya kesho, kesho kutwa, Alhamisi na Ijumaa mikononi mwako. Sema katika siku hizi 4 zilizobaki kile ambacho umekusudia tangia mwanzo kusema nasi, katika jina la Yesu aliye hai,